Kwa ujumla hatumtaki Sengerema. Yaani mimi kama mbunge wa Sengerema na mbunge wa Buchosa, meneja aliyeko wa TARURA Sengerema sio mwadilifu, hatakiwi kuwepo.
Msingi haujakamilika na hata jambi hajamwaga, ametumia zaidi ya milioni 104. Kwa hiyo mimi kabisa niungane na mheshimiwa mbunge, huyu injinia wetu wa TARURA ni tatizo.
Kusikitisha, kuna barabara mwenyekiti, hii sijui tulipita nawe siku moja, inatokea stendi kuu kuja eneo la mission pale Ibondo, kilomita 4.4. Mwaka huu ilipewa pesa za dharura milioni 120. Leo kwenye kazi zilizotangazwa inaonyesha tena imepewa pesa nyingine, wakati barabara hii ni mpya, haijatumika, haina miezi mitatu, imefunguliwa na Mwenge, leo imewekewa tena pesa. Lakini kuna barabara zilizoko pale Sengerema mjini zinapitika kabisa na molam ni mpya, zimetangazwa tena. Kwa hiyo inaonyesha ni ujeuri wa namna gani wa huyu meneja wa TARURA. Kwa ujumla hatumtaki Sengerema. Yaani mimi kama mbunge wa Sengerema na mbunge wa Buchosa, meneja aliyeko wa TARURA Sengerema sio mwadilifu, hatakiwi kuwepo. Naomba nikieleze hiki kikao. Na wewe mwenyekiti, leo kwa udanganyifu huu, hiki kikao chako na kuomba kitoke kikao cha mkoa cha barabara ya mkoa kiende kukagua hizi barabara zote. Kuna barabara nyingine ndefu inaanzia Sengerema Kafundikile Mbaragane inakwenda Kijiweni kilomita 37, na yenyewe mwenyekiti haiwezi kutengenezwa na TARURA, bajeti yetu yote itakuwa hata haitoshi katika hizo barabara. Mwenyekiti, kuna barabara ambayo ni maarufu, hii ni barabara ya Sengerema Kasungamile cha Mabanda ambayo inapitia Nyanta Kubwa. Kuna kanisa kubwa lina miaka zaidi ya 130, kilomita 17 tu. Hii tuliomba na nyote tusaidie.
Nilimhoji kuhusu jengo letu la utawala kwamba wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wa ile kamati, ukatushauri. Alichojibu mheshimiwa mwenyekiti kwamba hata hizo milioni 104 ni ndogo sana kwenye hilo jengo. Wakati ndio alitushauri tukaterminate mkataba wa milioni 164 wa mkandarasi tuliokuwa tumeingia naye mkataba. Leo hii mheshimiwa mwenyekiti, watu wengine wako ndani, aliyekuwa kaimu mkurugenzi DT na mama mmoja, lakini kwa masikitiko yangu makubwa, mtu ambaye sisi kama kamati ya fedha tulikuwa tunalilia pesa ambazo zimetumika kinyume na maelekezo, bado yuko nje. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana mheshimiwa mwenyekiti, na inaumiza sana. Hata mimi na wajumbe wangu wa kamati ya fedha mheshimiwa mwenyekiti walinishauri kwamba aidha tusiendelee na vikao vyetu vya kamati ya fedha, kwa maana nyingine tunakuwa hatuna maana yoyote kwenye halmashauri yetu. Tumelia sana kuhusu injinia huyu. Mheshimiwa mwenyekiti, mkoa walikuja wakaangalia tathmini ya lile jengo, zimetumika milioni 36 kwa mujibu wa injinia wa mkoa. Yeye ametumia milioni 104. Na huyu mtu mheshimiwa mkuu wa mkoa, nashangaa bado tuko naye hapa, lakini labda vyombo bado vinaendelea na utaratibu, lakini wengine wako Kasungamile ambao wale mheshimiwa mwenyekiti walifanya kazi yao kwa kunusuru pesa zisinyonywe. Mtu aliyesababishia hasara leo halmashauri yetu mheshimiwa mwenyekiti, na tunapata shida sisi, bado yuko hapa.